Sijaona kama kuna haja ya kumuua kwa sababu nilifunika sura yangu. Kwa hiyo nafikiri hajaniona.
Next time nikiwapa kazi itabidi mpoteze ushahidi.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Huku kwetu ndo balaa, shule imevurugwa inavuta na sigara. Huku kwetu ndo balaa, isi kilinga ndo chakula cha masela. Huku kwetu ndo balaa, japo mchungaji anafuga majini ndani. Huku kwetu ndo balaa.
Mwanangu Mwafo, tangu umerudi sijapata muda hata kukaa na wewe kuongea na wewe. Sasa hapa nilikuwa nimekutia jambo hilo moja tu. Ninachokitaka, nataka uolewe mwanangu.
Jamani mama, niolewe umri huu?
Wewe una umri gani mwanangu?
Bado jamani. Kuolewa? Hapana.
Natakiwa uolewe, usikae nyumbani mwisho mwenzio akushike masikio uanze kuhanjuka kama yeye.
Anza na wewe Damwajei. Yes, ndo mkubwa kuliko mimi.
Ndani tu hakaliki. Uko kwa mumewe atakalika.
Yeye ndo abidi kwanza aanze kuolewa, yeye ndo nifuate mimi hapa.
Haya, wewe Mwajei, wewe umemwona toka umefika, umemwona?
Mimi asubuhi naamka nimemkuta.
Umemkuta?
Ndani kalala.
Aliingilia mlango gani?
Alisema mlango ukutazi akaingia kalala.
Ai. Hebu kamwite basi niongee naye, labda niongee mkiwa wote wawili.
Sio hata kama yupo.
Haya sasa umeona? Uko kwa mume sasa atakuwa anatoka ingia toka ingia. Wewe mume gani atakayemkubali yeye?
Atakaa atatulia vizuri.
Hawezi. Alafu utasababisha mimi nianze kutafuta tena gharama za kulipa hela za watu. Anza wewe mwanangu msomi. Anza wewe, wewe fikiria, wewe kaa fikiria, nionee huruma mimi mama yako. Anza wewe, turudishe hata vile vinani vile tunavyotoa vile.
Mama, siuza nitafuta hata kazi, nikishapata kazi ndio nianze kuolewa. Maana wanaume wenyewe si unawajua hao. Usipokuwa na kazi wanakunyanyasa hatari.
Amna, wanaume wametofautiana. Alafu hata hivyo mimi ndo nitalisimamia hili swala kwa watu ili nasema na yeye ana shughuli, ngoja tumpelekee na mimi wanirudishie vihela vyangu. Mwenzangu nikijifunga kanga wenyewe hapa.
Kwa hiyo mama anataka hela.
Sio hela tu, hata sifa pia ameozesha. Wewe unajua, wewe unaonaje? Unafikiriaje?
Haya. Sijui nitalifikiria.
Haya mwanangu, basi nenda kafikirie.
Nipo zangu ndani napumzika.
Haya, sawa mwanangu, kapumzike, usiniangushe.
Haya.
Haya mwanangu.
Wanangu, ili maskani sio poa, maskani limetulia kichizi, sio kama la kule. Afu umeona maskani wao hata azia hafiki mwanangu da. Oa, tulia mdogo wangu, mimi ndo master nani, master maskani, ndo maana watu wa kule wanangu tuje kupoa huku kibampa. Ni wewe mwenyewe umekubali au sio? Kwamba ili skani limefanyaje? Limetulia, sio la kule dogo lilotangia afya ametuletea nini nuksi, muda wote minyungu inaingia, sio na huyu mshamba.
Eti Mr. Maskani, wewe si ndio unakimbia kimbia wewe boy fanya mwizi. Sasa eti Mr. Maskani.
Kwa mdogo wangu na mwakunchalazia mimi mwizi au sio?
Sio nakuchalazia, mimi nakuchala maisha ya kweli. Na wewe ungekuwa kama dogo yule.
Wewe mdogo wangu nitakukili sasa hivi, usinichukulie kama unaniweza.
Unamkili nani sasa?
Wewe, oa mwelekeze huyo mtoto nitamkili sasa hivi.
Wewe. Oho.
Oa, tulieni basi. Vipi kwani eh?
Sio tutulie na wewe, mwambie mwenzio huyo. Kwa muda wote ile kichwa kimejaa maji anakujibu shombo.
Wewe mdogo wangu wewe unanichukuliaje?
Baridi.
Au sio?
Ndio hivyo.
Watoto tangia kule yani tungepo tushakataa, afu dakika ya mwisho tunakuja na huku, wewe ndio umeonyesha riskani ujue dharau. Wewe acha.
Sasa hivi jamani, ndugu zetu.
Salama.
Mimi kwa majina naitwa Tesha.
Mimi naitwa Mai.
Unaitwa nani?
Mai.
My love, my nani, my sweet ya?
No, Maimuna.
Ah, Maimuna.
Sisi kuna ndugu yetu mmoja tunamtafuta ambaye tumepotezana muda kidogo. Sasa tumeona tuje tumtafute huku, maana tulisikiaga kwamba yupo sehemu hizi huku. Ndugu yetu mmoja hivi black kidogo, afu ana kichwa fulani kidogo kikubwa, kapiga we mbili. Afu mfupi kidogo.
Oa we babu wewe. Kwa watu wakipotea ndo unakuja hapa, sisi ndo tuna hao watu ndo tunawafika.
Ah, no, hatuna maana hiyo, kwa sababu huko kote tulikotoka tumeulizia baadhi ya watu wametupa ushirikiano, lakini wote kwenye hao watu wote waliotuambia no.
Sasa hivyo unamuelewa huyu?
Kama nini jamani?
Sisi hapa tumekuja tu kuuliza kama mnamfahamu huyo mtu mtuelezee, kama hamfahamu basi tunapita tunaenda kuuliza mbele.
Ngoja kwanza, mimi kuna kitu nataka niwaulize. Wewe mpenzi wako?
Hapana. Huyu kakaangu ndio tunakuja kumtafuta mdogo wetu.
Baridi. Kwanza nani alowaelekeza kwamba mkija hapa sijui mpate kuulizia, sijui nani kapotea, sijui kaenda hivi kaenda hivi? Kwa hiyo hili ndio skani la kuulizia watu waliopotea, au sio?
Hatuna maana hiyo ndugu yetu, lakini sasa sisi tumefanya tu kwa sababu huko kote tulikotoka tumeshapita, ushirikiano ametupa, lakini huko kote tumetoka tunaambia ndugu yetu hayupo.
Baridi, nyamaza, maana unazunguka sana. Umesema upo vipi?
Mfupi amepiga wei mbili, afu mweusi kidogo, siku hizi tunasikia mlevi mlevi, analewalewa sana siku hizi tunasikia.
Mfupi.
Yeah.
Huyo si Baba J huyo anawei hivi.
Inawezekana labda ndio huyo kweli, kwa sababu tumesema ana wewe upande wake wa kulia. Unaweza ukatusaidia tukamuona?
Hapo
Oya wewe babu, watu wengine sio kuamini, watu wengine manyungu. Wewe vipi wewe? Hapo hapo nini sasa?
sasa
Sio kila mtu unamwamini.
tulia mdogo wangu, mbona kama hivyo na wewe?
Sio tulia wewe, unawaelewa wewe.
Sasa sasa mnasikia? Sisi mnayemsemea tunafanyaje? Tunamjua au vipi? Sasa ungeni hapo tuwaelekeze.
Twende tukachukua hata kitu ile tupoze kichwa.
Oh, okay sawa. Hamna shida kwenye hilo hapo, msiwe na wasiwasi kabisa.
Baridi unga sasa tukuelekeze kwa heshima, wewe mwenyewe mwanetu.
Hiyo msiwe na wasiwasi.
Kwanza. Hii hapa.
Na mtoto mzima unatembea kabisa, umevaa nini jezi lako ile unaunga buku. Skani unakuja unaunga buku.
Ndio kwa nao ndugu zetu mtusaidie.
Baridi hapo penyewe. Hapo penyewe mazingira yetu nini sawa.
Unajua wapi?
Sasa katoa buku.
Unapita hivi, kuna sehemu unashuka utakuta kama sijui, yani kama matambala matambala kwenye fensi yake.
Watulia bwana.
Ndio hii njia.
Unashuka nao chini hivi. Ukienda utakuta ile, yani kuna choo cha mabati, afu kaeka panzia, afu kwa huku utakuta ile
Hapo nyuma, mtaa nyuma sio mbali wala nini, kijumba fulani kama kipogoro fulani, unajua kutokana na kule mazingira yao namna gani vipi? Ndio hapo hapo kijumba fulani wewe mwenyewe ukifika nini utakiona kibaya kibaya hivi. Yaani hiyo nyumba yani ukiona kama gorofa ipo juu juu, kumbe sio gorofa wala nini, yani kutokana kule penyewe mazingira juu na chini.
ndo
Kwa hiyo nyumba hiyo ipo juu juu. Yaani ukiona matambala yake ni yani imekaa ile namna gani vipi, ukienda ndo hapo hapo utawala.
Okay. Ndugu zangu asanteni sana bwana.
Baridi. Sio mnafika huko alafu dakika mwisho minyungu, kumbe mnakuja mnatuchoma dharau.
Shukrani sana. Hamna tatizo, hamna tatizo.
Usinipe mkono mimi bwana wewe nini?
Hamna tatizo. Tunashukuruni sana, asanteni sana jamani.
Au
baridi
Okay, sawa, acha sisi tukamwangalie huyo mtu.
Tembea sasa, mbona ongea sana?
Aya, asanteni.
sema wewe mwanamke, mimi nimekuelewa sana. Wanangu ule mzuri
Sema
wewe nini mdogo wetu, wewe mtoto mdogo.
mdogo wangu wewe nini wewe? Wewe mtoto mdogo tulia.
Wadogo sema mtoto dogo elewi
Wewe
Sasa sikia, nyamaza sasa.
hajakuwa wewe.
Kwa hiyo hilo dude tunalifanyaje?
Baridi mdogo wetu kachukue kitu.
sasa hapa. Oya mwanangu chekubwa.
Nenda pale kachukue lizi la
Hata siuende.
Wewe ndo akachukue kitu, sio unanituma
mazingira yapo hapa.
Afu dogo tatizo kashajiona mkubwa, ndio maana dogo nataka kumjenga.
mimi.
Baridi ngoja mimi nikapate kitu dakika mwisho nije kunyonga. Nije.
Sema mtoto siku nyingine hatukae naye maskani, yani wewe tunakudiliti.
Dogo usije maskani.
Vipi wewe mshamba? Mbona umekaa kimawazo leo mwanetu vipi? Mazingira hamna.
Unajua wanangu, kuna muda inatakiwa mtu uwe na serious ya maisha. You know? Say yes from no. Say yes from no. Okay. I know where you that mlango kwa Kiingereza wanasemaje?
Share.
Chair.
Mbona umenipiga hapo?
Wheelchair.
Wheelchair. So will power.
Wheelchair.
Okay. The wheelchair, the mlango kufungwa, the kufuri. Mke wangu, ha? Mke wangu kaondoka kaniacha na sijala chochote hapa. Nina njaa mwanangu wewe acha.
Sasa ilikuwaje mpaka kaondoka kama hivi kakufungia fungia, umekaa kaa hapo dakika mwisho kama hivyo vipi sasa?
Ndio mimi nashangaa imekuwaje kwaje mke wako kaondoka kakufungia mlango.
Sio mke wangu, mke wako wewe. Sasa nini yote kujitesa, unakunywa kitu unakunja kunja uso.
Ah, sijitesa. Okay, twende kwenye point. Main point. What is this the kuja nyumbani kwangu?
Ah, ize kuja nyumbani kwako kwamba sisi wenyewe one time fulani tulikuwa tumepoa maskani kwetu pale, si unapapata pale.
Unataka nini? Maskani kwenu?
Mtaani kwetu kule kuna wajomba hawa wawili walikuja, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Amekuja sijui amekuja kuulizia sijui namna gani vipi, wajomba fulani vile si unawapata. Mmoja hivi tolutolu hivi mweupe, afu mwingine kidemu fulani kimenyoa kiuni afu kimeka kiwei hapo.
Sasa mimi nashindwa kuwaelewa. Walikuja wajomba, walikuja mademu, wamenyoanyoa au
Kaja demu mmoja na mchizi mmoja anakuulizia wewe.
hapo ni mwelewe naye. Huyu kasema wajomba wawili, wewe umesema sijui machizi, mwingine sijui demu. Sasa hapo ni mwelewe naye. Huyu kasema wamekuja wajomba, wewe unasema wamekuja machizi.
Wa wewe elewa kwamba alikuja mchizi mmoja na demu mmoja, amekuja pale mtaani kwetu pale maskani kukuulizia. Sisi tuko tuka moja na mbili tukawaelekeza elekeza, sijui waliingia sijui hawajaingia mtaani kwako, si hatuelewi. Sasa wale wenyewe si hatuelewi, maana walipokuja kama watu fulani, watu wa busara busara wale.
Where are you? By the way, from Tanzania.
Sema nayo usituchanganye, sisi wenyewe tumetoka zetu kama hivyo, tumekuja kukugia ripoti hapo penyewe hapo.
Hiyo ripoti jina la nyimbo hiyo. Aliimba msanii mmoja anasema ripoti, nipe ripoti. Okay. From report me.
Kutokana pale penyewe walipokuja maskani, sisi wenyewe tulikuwa tufanyaje hatuelewi hadi dakika ya mwisho walivyoungaunga michongo ya buku ndo tukawaelekeza. Kwa hiyo hapo penyewe tukajua wamekufollow sijui wamekufuata mpaka hapa, ndo maana tumekuja kama hivi, tumekuja kuulizia hapa. Tukajua labda wameingia mtaani kwako hapa. Wale wajomba wenyewe hatuwaelewi, sijui manyungu sijui manani.
Wameingia hapa. Hapa hamna mtu alioingia. Mimi mwenyewe tu mwenye nyumba sijaingia. Hao wajomba waingiaje?
Yaani kuja kufuata.
Ah, mi hamna alionifuata. Alafu vipi mnatumiaga?
Ah, si hatutumii. Baridi si taarifa tushakufikishia au hatucheze.
Wa, na
Sema siku nyingine muelekeze mke wako akupikia hata mazingira ndo akufungie mlango, unakaa kaa unazaza mipombe tu mshamba.
Wewe pumbavu zangu. Ipo siku nitakupiga chupa yangu ya kichwa hii. Unipe kesi kwa Makibidu, nimevunja chupa yake. Pumbavu. Mke wangu anichanganye, wewe unichanganye. Mama Jei. Kumbe nimesahau kafunga na kufuli. Oh, you know, but and you are something before you. Kiki wewe. Radesh, Bangladesh. 306 wewe. TFB.
Mambo dada yake.
Poa.
Ase dada yake wewe ni mzuri kwa kweli. Yaani wewe ni mrembo na yaani tangu unatokea kule dada yake mimi nimetokea kukuelewa, nimekupenda kwa kweli. Yaani wewe nikikuangalia, yaani Mungu sijui amekushusha, yani hajakutengeneza kwa udongo. Kama hujatengenezwa na nini? Yale madini yale.
Sidhani dada yake, yani wewe ni mrembo zaidi ya malaika, yani unaweza ukakaa pembeni ya nini ya yule sagodi yule kakaa naye pembeni dadangu, yani wewe ni mrembo huyu, yani kele huyu Mungu wangu.
Kaangu, mbona maneno mengi?
Hamna dada yake, yote kwa sababu ya upendo wako.
Acha uongo. Wewe unaona hapa sasa hivi tumepishana tu, ushanipenda?
Hamna dada yake, sijakuona leo, nimekuona tangu ile siku msibani kule. Unajua kule yenyewe nilitaka nimletee noma huyu nani yule mlevi yule. Sema nikaamua kuwa mtaarabu kwa ajili yako kwa sababu hii ni moyo wangu ulivyokuona ulikupenda dadangu. Nilisahau kama kuna msiba kwa kweli. Nilitokea kukuelewa kwa kweli yani dada yake. Yani na pia hata kwa Sagodi, Sagodi mwenyewe anajua kwamba mimi nakupenda. Yani najua kabisa uwezi kupingua baada ya kukupa vipengele vyote. Sio kwamba nimekuona leo dadake nikaanza kukupenda dadangu. Yaani kwanza nitakupeleka kule Maarusha nini, si unajua ukaone manini. Mimi nakupenda we dada, yani kwanza dada yake kwanza unaitwa nani? Unajua tangu unaanza kuongea sijauliza hata majina, si unajua hatujajuana. Kabla hujanijibu mimi naitwa Chuga dada yake, sina baya. Mama, mambo ya mapesa mapesa usiwaze nini madingidi, nitakupeleka kule Maarusha ukaone machuga nini, yani utaenda kuona mapikipiki ya ajabu kule. Pikipiki inatembelea matairi matatu, hiyo ni pikipiki. So bajaji ni pikipiki dada yake. Mimi nakupenda kwa kweli dadangu, fanya tu. Yaani mimi najua hata kama ukiwa na huyo fala, hana kitu cha kukupa, hana kitu, mimi ndo nina kitu dada yake.
DJ Daddy.
Ololo, ololo, helele, helele, ololo, ololo, helele, helele. Huku kwetu kwetu ndo balaa, shule imevurugwa inavuta na sigara. Huku kwetu kwetu ndo balaa, isi kilinga ndo chakula cha masela. Huku kwetu kwetu ndo balaa, japo mchungaji anafuga majini ndani.